Yes, buheri sana mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Jumapili tulivu fulani hivi ambayo imebarikiwa kwa siku ya jana kuchezeka mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo ambapo scoreboard ikamaliza kwa Young Africans kuondoka na ngao ya hisani, lakini pia kwa ushindi wa magoli 2-1, ambapo Young Africans wao ndo walitokea nyuma na kwenda kuyasawazisha goli ambalo walifunga Simba kupitia kwa Pape Ousmane Sakho na huko Fiston Mayele akiingia nyavuni mara mbili. Sasa bwana, siku ya jana baada ya wekundu Msimbazi Simba kufungwa, kilichokuwa kinaendelea uwanjani ni kwamba viongozi wa klabu ya Simba hawakuonekana hata mmoja kuzungumza na mwandishi yoyote wa habari. Nikiwa na maana waliondoka mapema sana baada ya timu yao kupoteza, nikiwa na maana hawakutarajia kile ambacho kilitokea. Sasa bwana, asubuhi na mapema nimepita katika peji za Instagram za viongozi hawa wa klabu ya Simba, nikianza na peji ya Instagram ya semaji la Kafu. Huyu anajiita Ahmed Ally. Mwamba huyu bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram dakika chache zilizopita kaandika ujumbe juu ya wana Simba, lakini pia haya ni maelezo ni baada ya Simba kufungwa siku ya jana. Tukapate kusoma ama kujua kile ambacho amekiandika Ahmed Ally. Ahmed Ally ameandika hivi: maumivu ni makali sana, akaweka hapo vikopa vya kulia, lakini pia chini yake akaendelea kuandika kwamba hakuna anaweza kujificha kwa kusema ni kawaida ya mpira, mateso hayapasi kuwa kawaida. Ukweli ni kwamba tunapitia maumivu makali mno, kila mwana Simba leo anaugua kivyake. Poleni sana ndugu zangu, hakuna neno la kuwafuta machungu yenu. Mlichokitegemea sicho mlichopata, inaumiza sana. Kila nikitazama macho ya wanasimba naona uchungu na maumivu yaliyopitiliza. Kiukweli mnateseka ndugu zangu. Akaandika pia kikopa cha kulia hapo, lakini pia chini yake akaendelea kuandika kwamba tushapoteza, tutulie tuone tunaingiaje msimu mpya. Sio rahisi kusahau, lakini tunapaswa kujisahaulisha, maana ligi inaanza wiki ijayo. Ni muhimu zaidi kuanza vizuri. Lakini chini kabisa kamaliza ya kwamba panapovuja pameonekana, tunawaachia wahusika wafanye maamuzi sahihi. Poleni sana. Akaandika hapo kikopakopa cha kuomba msamaha, lakini pia akaandika pia na kikopakopa cha kulia. Hiyo ilikuwepo ni page ya Instagram ya semaji la Kafu Ahmed Ally, ambapo ameandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni kutokana na jana klabu hiyo kupoteza mchezo wao dhidi ya kikosi cha Young Africans ambapo walipoteza kwa magoli 2-1. Sasa nikapita pia katika peji ya Instagram ya Barbara Gonzalez. Huyu bwana ni CEO wa klabu ya Simba. Huyu bwana hapa anazungumza ni kama kauli ya klabu ya Simba. Ye Barbara Gonzalez bwana alichokiandika katika peji yake ya Instagram ameandika ya kwamba poleni sana wana Simba, kuteleza sio kuanguka, aliuta continua, akaweka hapo kialama cha msuli. Huyo ni ujumbe wa Barbara Gonzalez ambapo muda mchache uliopita kupitia ukurasa wake wa Instagram amewaomba pole wana Simba, lakini pia amewaambia kuteleza sio kuanguka. Ni ngao ya kwanza ama ni kombe la kwanza Simba wanalipoteza msimu huu mfululizo chini ya Young Africans baada ya jana kupoteza ngao ya hisani. Na hii bwana imewafanya viongozi wa klabu ya Simba wengi wao kuwa na mkanganyiko, wengine wakisema ya kwamba huenda hawakufanya maamuzi sahihi kufanya usajili wao, lakini pia wengine wanasema labda tupate muda wa kutazama zaidi ya hiki ambacho kimetokea. Sasa hizo zilikuwa ni peji mbili za miamba miwili, Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba, lakini pia na Ahmed Ally ambaye ni semaji la Kafu ama unaweza kumuita msemaji wa klabu ya Simba, wakiandika juu ya kile ambacho kilitokea siku ya jana ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Yalikuwa ni maumivu makali kwa wana Simba, maumivu ambayo hayawezi kutibika, lakini Ahmed Ally hapo anakuambia kwamba ni maumivu ambayo yanauma kweli kweli, kwa sababu wanapoteza mara mbili mfululizo ngao ya hisani chini ya mtani wao, ama mtu ambaye unaweza kusema wanalingana uwezo na ukubwa Young Africans. Ni heri Simba ungepoteza ngao ya hisani kwa timu yoyote, lakini sio kwa Yanga, kwa wao jinsi wanavyozungumza. Sasa bwana, ndio hicho ambacho kinaendelea huku mjini Instagram. Comment za watu sasa ambazo wanazituma kupitia hizo post ambazo wameziandika viongozi hao wawili ni nyingi kweli kweli. Kwa muda mfupi sasa nimeshuhudia Instagram ya Ahmed Ally ikifubuikwa kwa komenti nyingi za mashabiki pamoja na wapenzi wa soka ambao wanaifuatilia peji yake ya Instagram, lakini pia hata peji yao ya Simba Sports Club imekuwa kwa muda mrefu sana mashabiki wao wakiandika makopakopa ya kulia. Hii ni kutokana na kupoteza kombe la kwanza la ngao ya hisani. Hizo ni peji mbili. Je, Simba watafanya maamuzi gani? Na wiki ijayo tu hapa wanakwenda kuianza safari ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Mimi ni Golden Boy James Sebo ambaye nilikuletea hizo mbili ambazo zinawahusu Barbara Gonzalez na Ahmed Ally. Kwa heri, kuwa na Jumapili njema, lakini cha msingi zaidi subscribe Bona TV, lakini pia like na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter, Facebook, kote huko unaipata kama Bona TV.